Wewe rudi.
Wewe.
Wewe.
Hivi kama kashike na wewe sasa.
Mpige. Sasa
Afande.
msiache washinde. Piga.
Afande mimi.
Kaa chini wewe.
Afande kone.
Wewe.
Afande
Mpige, mpige wewe. Amka, amka wewe, amka.
Nani huyu?
Amka.
Wewe nani?
Ni Unani?
Wewe ni nani? Amka. Umetumwa na nani wewe?
Amka.
Hapo wewe.
Unajua.
Unataka kuingilia. Una mbegea
Amka.
Mpige, mpige.
Amka hapo. Amka.
Mpige.
Amka wewe.
Mwekelea kichwa.
Rauka.
Rauka tu rauka.
Wewe ni nani?
Tutatishia ni.
Nipo basi, nipo. Nipo nimemwachilia aende. Nipo nimemwachilia.
Haya. Eh, twende. Piga wewe.
Nani?
7, 9,
Mkubwa, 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 tunahitaji backup.
Nani? Wewe ni nani?
Baba.
10, 12,
Afande karau.
Niambia. Ndio ule, ndio ule. Ndio ule mwingine.
Ako wapi?
Nini?
Tulia.
Nilikwambia.
Kama
Nilikwambia Mailu. I told you.
Ule kutuvurugia hapa madamu wetu huku hivi unafikiri.
Ah.
Nilikwambia.
Sasa kunyambia tukutupe pale.
Kupiga investigation huku kwa madamu wetu wewe. Utaona madam.
Na hizi redio zao.
Nakupigia kichwa.
Ndio hizi redio zao tuziweke hapo.
Uache redio yake si tuende hadi.
Mwache redio tuingie.
Ndio.
Au kutoka uradi nini?
Twende madam. Tufuate.
Twende. Endeni.
Wewe kuja hapa hadi wewe.
Ati anakuja kutoka urada, anakuja ati anakuja kuvuruga madamu, tunavuruga madamu nini?
Patako.
Ah, usivuruge madamu. Manyoso wanyukwada.
Wewe, kingine unajaribu kukuja unaulizia area nani unakuja sasa.
Nini? Nini? Wewe.
Wewe ukijaribu kukuja kwanza.
Wewe.
Ah, Pastor, habari ya leo?
Yes. Nzuri kabisa.
Uko mzima?
Niko mzima.
Mi naitwa Afande Muriithi eh?
Afande Muriithi, karibu sana.
Tuko na Afande Enoch hapa.
Kabisa, karibu.
Habari yako Pastor?
Karibu salama sana.
Uko mzuri?
Niko mzuri kabisa.
Tumekutembelea.
Asante sana.
Yes.
Naona uko kwa kazi ya Mungu.
Kabisa kabisa. Karibuni sana.
Na sisi ni kutembea
Asante.
Kabisa.
kama wageni.
Kabisa.
Nimekwambia naitwa Afande Muriithi. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Apostle Ken.
Apostle Kennedy.
Yes.
Apostle Kennedy, hiyo ni jina mzuri, si jina mbaya.
Ndio, ndio.
Kazi unaichapa kabisa, si ndio?
Kabisa kabisa.
Na Mungu anatenda kulingana vile unamwamini, si ndio?
Kabisa kabisa.
Sasa kuna mtu fulani nilikuwa anatafuta huku. Sijui kama ako huku ama namna gani?
Yes.
Yeah?
Kuna mtu ulikuwa unatafuta.
Kuna mtu anatafuta huku.
Ehe.
Kuna mtu anatafuta huku, sijui kama uko naye huku ama namna gani? Ah.
Unaweza nitambulisha huyo mtu ni wa aina gani?
Yeah?
Ni wa aina gani huyo mtu?
Hebu angalia picha yake.
Okay. Ehe. Anaitwa, majina yake kamili anaitwa nani?
Majina. Hii picha huijui?
Huyu ni kama namuonanga hapa kwa kanisa.
Ah.
Namuonanga hapa kwa kanisa na ni mtu na namfahamu.
Ah. Unamfahamu eh? Kuna picha unaweza kuwa naye kwa simu yake kama naweza thibitisha?
Kwa simu yangu ama yangu?
Yake. Picha yenyewe umeitambua kwangu, si ndio?
Picha nimeitambua.
Umeiona vizuri eh? Ah. Haya, kwako unaweza kuwa na picha kama hiyo?
Acha nikuoneshe hiyo picha. Huyu jamaa unamtafuta, ako
Huyu jamaa ni gaidi.
Ehe.
Mm.
Aha.
Haya. Ndio hii, ndio hii. Unaona hiyo?
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Hiyo.
Ndio hiyo huyo jamaa.
Umeona ndio hii?
Ehe.
Kumbe uko na picha yake.
Ndio huyo.
In fact huyu mtu unamjuaje?
Huyu mtu tu anakuja kwa kanisa na niliangalia ni kama ni mtu ako na pesa na anakuja kama vile tu mtu anakujanga kwa kanisa, anakuja na anatoa sadaka na ni mtu tu anafanya kazi.
Ah. Ah. Ah.
Umjui zaidi hapo umjui?
Kwa ile jina najaribu kukumbuka, anaitwa Didi.
Kwa kumbe unamjua. Oh, nilikuwa nimekataa kukwambia jina nisikie kama unajua. Anaitwa Didi.
Yes, anaitwa Didi.
Anaitwa Didi.
Anaitwa Didi.
Na zaidi hapo hakuna vile unamjua pastor?
Hakuna kitu kingine namjua, lakini kuna vile nilikuja nikamshukushuku baadaye, lakini nikaenda nikaandikisha OB na hiyo hata hiyo OB niko nayo.
Yeah. Ombi iko wapi?
Pastor, kwanza nauliza,
Ndio.
unafanya nini na gaidi? Na
Sasa unajua ile kitu tunafanyanga ni tunaonesha upendo kwa kila mtu. Mtu akikuja kanisani na anakuja kwa kanisa, tunakuja tuna
unaweza kuwa unajuana na huyo gaidi ama unajuana na huyo gaidi?
hapana. Kujuana nao ni vile tu unakutanga mtu anakuja kwa kanisa, anakuja anashiriki hapo tu.
Anashiriki hapa huyo.
Maana kanisa kunakuja wezi, kunakuja wanyang'anyi, kunakuja watu kunakuja malaya. Yes.
Naona wakubali wote sababu.
Na sisi sasa tunakubali, maana kwa kanisa ni mahali pa uponyaji.
Aha.
Mahali mtu anakuja tu kwa kanisa, anakuja anapona.
Aha.
Yes.
Sasa ombi iko wapi? Hiyo ombi, hiyo ombi.
OB OB iko mahali hapa
Ako na OB?
Anasema ako naye.
kwa OB iko mahali.
Anasema ako na ombi. Vile ulimshuku ukamjua ndio ulienda ukachukua ombi.
Hebu toa hiyo OB.
Vile nilimshuku nilienda nikachukua OB kwa sababu hata si mara ya kwanza nimewahi kuibiwa vyombo kwa kanisa, na ikawa sasa kuna mtu ambaye alikuwa amekuja akajifanya na hiyo njia tu.
Yeah. Aha. Eh.
Sasa swali, ameshiriki hapa kwa muda gani?
Hajashiriki hapa kwa muda mrefu, lakini vile alianza kushiriki hapa nikawa ninamshuku.
Unaona afande?
Afande.
Ombi ndio hiyo, si ndio?
Ndio hiyo OB.
Na ni kweli. Pastor ni kweli ndio huyu. Kwa hivyo ulichukua hatua ya kwenda kuchukua ombi.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo nilichukua hatua, kwa maana nilianza kumshuku huyu ndugu Didi, kaanza kuona huyu mtu ni kama si mtu mzuri, kwa maana si mara ya kwanza na si mara ya pili.
Ah. Yeah. Yeah. Ah.
Kuna wakati pia niliwahi fanyiwa vitendo kama hizo, na nikakuja mtu akakuja akaenda na vyombo za kanisa, so na alikuja na hiyo njia tu,
Ah. Ah. Na unajua pastor, hiyo ni kazi mzuri sana ulifanya. Ukishuku mtu kama huyo mpaka uende uripoti, ndio vitengo vya usalama vishughulike na yeye, kama ni mtu muamini ama unamshuku.
ndio kabisa.
Kwa hivyo ulichukua hatua ukamwona si mtu mzuri, ukaenda ukachukua ombi na ukakaa naye, si ndio?
Kabisa kabisa,
In fact hapo umefanya kazi mzuri sana.
Oh, sawa. Ulichukua under station, si ndio?
yes.
Na uko namba OCS.
Niko na namba yake.
Ah. So unasemaje, tufanyaje hiyo mtu sasa? Sawa, si ni moto sana tunatafuta ya.
Huyo mtu ile kitu ya maana ni ashikwe.
Eh.
Huyo mtu ile kitu ya maana ni ashikwe, kwa sababu lazima tufuate sheria, na kama yeye ni gaidi na kama yeye ni mkora lazima ashikwe. That is the best thing.
Eh.
Yes.
Okay. Sawa.
Nzuri kidogo kidogo.
Kidogo kidogo pastor. Kwa afande.
Afande.
Huu pastor si mbaya. Umeona hivyo?
Pastor ni mzuri, ni mzuri eh.
Ni mzuri, si ndio? Unaona vile anafanya kazi, huu ni pastor anaweza saidia society.
Ni pastor anaweza hiyo action ametake.
Yeah.
In fact kuona mtu suspicious na ameenda amechukua OB.
Ah.
Ah, huyo pastor kwa sawa, ni mtu anaweza saidia society, ako sawa kabisa.
Huu pastor nimeona ako sawa, anaweza saidia society kama anashuku mtu na kuenda kuchukua nafasi ya kuenda kuchukua ombi, na unajua ni mtumishi wa Mungu.
Na kwenda kuchukua OB.
Ni
Unaona mtu mbaya lazima apatikane.
lazima apatikane.
Lazima apatikane.
Kwa hivyo pastor sioni kama ako na ubaya wote. Huu pastor ako sawa, ni mtumishi wa Mungu.
Huyu pastor ako sawa.
Si unaona mpata hata akisoma Biblia, akiendelea na Biblia, ama unaona mna gani?
Pastor ni mzuri. Pastor ako sawa, ni mtu mzuri. Umeona huyo mtu suspicious pastor.
Ama unaona kuna mahali anatupicha picha hivi? Ama unaona kuna mahali pastor anatupicha picha hivi?
Basi sijaona akiwa na kama ashachukua OB inamaanisha ni mtu mzuri sana.
Ah. Na unasikia anasema hata yeye ni mlalamisha ameibiwa, ndio maana, si ndio?
Ndio maana ameona suspicion akaenda akaripoti.
Ah. Yeah. Haya, wacha tuone. Sababu anasema alichukua under station na kuna OCS. Tusikie kama ataongea na OCS ndio tuthibitishe, si ndio?
Sawa.
Haya, sawa.
Sawa.
Sasa hiyo kazi unafanya ni kazi mzuri.
Asante.
Kitu ya kwanza unafanya kazi ya Mungu na ni mzuri. Kama vile sisi tunatumikia serikali ya Kenya, sisi ni watumishi wa serikali.
Yes. Yes.
Vile unatumikia serikali, vile tunatumikia serikali na wewe unatumikia Mungu ni mzuri. Si wote ni watumishi, si ndio? Na ukiona mtu kama hiyo gaidi unachukua mwanya una nafasi kama hiyo ulichukua ya kwenda kuripoti, ndio wale ushika, sababu we unalea roho na sisi tunarekebisha tabia, unaona, na kuhakikisha sheria imefuatwa.
Kabisa.
Sasa sijui kama utaambia OCS kama kuna watu kama hao walikuwa hapo ama itakuwaje? Utafahamisha OCS mahali ulitoa hiyo ombi, kuna watu kama hao wanamtafuta, ama unasema tuwafanye, umesema tuwashike, si ndio?
Wachukuliwe tu hatua.
Ah.
The best thing ni wachukuliwe hatua na itakuwa vizuri.
Eh.
Ili iwe funzo kwa watu kama hao ambao wanafanya ukora na wanakuja kujifanya.
Ah. Aya, afande ano.
Afande.
Pastor, sasa umesema ulichukua hiyo moyo ukachukua ombi, si ndio?
Nilichukua OB kwa sababu ni vizuri kuchukua hatua na ni vizuri kufuata sheria.
Ah. Na hii madam akikuja hapa anakujanga peke yake.
Hebu kaa vizuri, kaa vizuri hapo. Tuacha kushika meza ya pastor hapo.
Akikuja anakujanga tu peke yake.
Ah. Anakuja peke yake.
Anakujanga peke yake.
Na unasema pesa ako nazo.
Pesa ako nazo, ni mtu anakaa tu vizuri. Unajua saa nyingine sisi wachungaji tukiona mtu anakaa hivyo, sometimes unajua mnaelewa vile mambo inakaa.
Ah. Na anakuanga ni mmoja ama kuna wengine kama hao kwa hii kanisa yako, pastor?
Sasa unajua siwezi nikajua, lakini huyo vile nilimwangalia nikaona anakaa suspicious.
Ah. Ah.
Anakaa tu mkora.
Mm.
Yes.
Na anakujanga hapa lini na lini, pastor?
Anakujanga hapa tarehe kwanza ikienda sana kwa sababu kuna kuanga na ibada mingi hapa kila wakati.
Ah.
Anakujanga hapa tarehe kama tarehe 10 hapo tarehe 20 hapo hapo hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo washiriki ibada zote.
Shirikingi ibada zote, lakini anakujanga tu a certain time hivi.
Lakini tukikamata yeye pastor, hutaona ubaya, si ndio?
Na kuambia sitaona ubaya kwa sababu watu kama hao ndio wanakuja kututesa na kutesa pia kanisa.
Mm. Eh.
Yes.
Na sababu ulichukua hiyo ombi, ulienda ukachukua hiyo ombi, ulifanya kazi mzuri kwanza.
Ndio.
Mimi kama afande Muriithi na kupongeza hapo na kushukuru.
Mm.
Kana ile kazi ya Mungu unafanya pia hii kazi nakupongeza sana.
Mm. Mm. Mm.
Pastor ukikuwa hivyo, kando na kusaidia watu na kuombea na kuokoa na kubadilisha, pia utasaidia society sana.
Mm. Eh. Mm.
Sasa unaweza pigia OCS confirm ni confirm kama hiyo hii ombi ilikuwa imetoka hiyo station.
Mm. Yes.
Hebu unaweza mpigia.
Naweza nikampigia simu na itakuwa vizuri.
Aha. Mpigia.
Nitampigia simu maana niko na namba yake.
Sawa.
Afande, unaona hii maneno imeanza kwenda vizuri.
Angalia mtu. Angalia mtu.
Hiyo maneno ikisonga hivyo, simama vizuri msichana, tengeneza mikono, simama vizuri straight. Hivyo, simama hivyo.
Hello. Yes, habari ya mkubwa. Unaongea na mtumishi wa Mungu Pastor Kenneth. Yes mkubwa, yes, nakusikia vizuri. Nilikuwa nasema hivi, kuna kesi iko hapa na kuna hii kesi ya ndugu ambaye anaitwa Dida, na kuna vile umetumana hapa ili wapate kumshika, na huyu ndugu imekuwa ni kesi ambayo inasumbua, na natumaini ya kwamba sijui kama unaweza ukaongea na hao ambao umewatuma hapa maofisa ili wakuelezee. Sijui nina moja hapa, sijui kama unajua, anaitwa Afande Muriithi
Afande Muriithi
Na kuna mafande Enoch.
na afande Enoch.
na Afande Enoch. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka tu achukuliwe hatua na hii mambo, tafadhali, nilikuwa naomba tu ifike huko na sitaki mambo mengi sana, nilikuwa nataka tu ifike hapo na mshughulike na huyu jamaa akuja ashikwe tafadhali. Bwana OCS, kindly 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 tafadhali. Haya haya, sawa sawa.
Pastor, sasa nimekubali kwamba ulichukua ombi.
Ndio, asante.
Hiyo ombi utaendelea kukaa naye. In case sasa unasema tufanye aje? Umesema watu huyo mtu tusikie na tupata wengine tusike.
Huyo jamaa ashikwe, hata kama ni leo, atafutwe, ashikwe
Tushike yeye.
Yeah.
kabisa.
Yeah. Umesema ili ubaki na watu wawili wazuri, lakini watu wazuri.
Heri nibaki na watu wawili lakini watu wazuri kuliko kukaa na wakora.
Yeah.
Yes.
Na pastor, ukifanya hivi utakuwa mfanya mzuri sana. Na nimefurahia vile umesema.
Kabisa.
Unasema aje?
Huyo mtu tunashika yeye. Kwa hivyo umetuhakikishia anakuja ibada gani?
Nimekuhakikishia kwamba hapo tarehe kama tarehe 10, tarehe 20 hapo tunakuanga na maibada, tunakuanga na ibada mingi mingi, lakini sasa hiyo tarehe 10 anakujanga hapo.
Tarehe 10.
The reason as to when nilianza kuona kuna suspicion, nilianza kuona hiyo matarehe ndio anakujanga.
Ana change matarehe za ibada.
Ndio nikaanza na change matarehe hivyo.
Alafu sasa ibada anahudhuria sana ni ibada ya kwanza ama ibada yako inaenda aje?
Ibada zinaenda ibada ya kwanza na ya pili.
Ya kwanza na ya pili.
Lakini sasa yeye anakujanga ibada ya pili kama amechelewa, kwa sababu unajua ni mkora.
Ya pili.
Yes.
Pastor, zatia juhudi tutakamata yeye.
Kabisa.
Huyo mtu tutakamata yeye huyo mtu.
Na wale wengine wahalifu tuhakikishe tumewamalisha.
Kabisa.
Sawa?
Kabisa, na muendelee na hivyo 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 hivyo.
Hiyo hapo umefanya ni mzuri pastor.
Kabisa, asante sana.
Umefanya kitu mzuri
Asante sana pastor.
Asante sana.
sana.
Nimeshukuru sana.
God bless you. God bless you.
Asante.
Asante sana.
Shukran pastor.
Wewe, twende.
Asante.
Mungu akubariki. Twende.
Asante.
Twende.
Asante.
Ndio sasa. Unajua vile utabaya. Wewe simama hapo.
Simama, simama.
Wewe unajua vile utabaya. Shuka chini hapo. Shuka chini. Simama hapo. Unakimbia kwenda wapi?
Sasa afande.
Simama hapo. Unakimbia kwenda wapi? Simama hapo. Sasa vile utafanya hii mtu Hii mtu
Tutamtafuta kwa ibada
hiyo tumtime ibada hii ya kwanza amesema tarehe 10 na tarehe 20, si ndio? Lakini umeona hapo huyu pastor ako sawa.
tarehe 10 na 20. Huyo pastor ako sawa.
Pastor ako sawa.
Afande, huyo pastor ako sawa.
Tukiwa na pastor kama hawa kwa society watasaidia watu wengi. Hawa ndio mapasta wa kusaidia vijana.
Inakuwa mzuri sana. Amesaidia sana. Anaona mtu suspicious.
Wachana na wale wengine wa kudanganya watu na kukua na vifumba macho. Unaona huyo ametukaribisha, ametukubali, unaona?
Huyo pastor
Na amechukua ile, amefuata ile njia inastahili, si ndio?
ile je inastahili.
Kwa hivyo sasa tutafanya hivi, tutaenda tujipange na tukitoka hapo ujaribu ujue hali ya Mailu, afande Mailu iko namna gani, si ndio?
Hali yake nitajua, nitampigia.
Uhakikishe umeijua, si ndio? Ama tuende huko tukimalisha kazi tuende tumpigie tujue ako namna gani, si ndio?
Nampigia simu afande Mailo. Tupitie huko.
Kwa hivyo hii mtu tunarudisha cell.
Tupitie kwake. Hii mtu turudishe alafu sasa twende tujue hali ya Mailu, ya afande Mailu.
Sawa. Twende.
Twende.
Lakini si mniachilie tu bwana, nimewaonyesha tu mahali.
Tutakuachilia.
Tutakuachilia.
Tutakuachilia kama utacooperate, kama utatuambia kila kitu vile tunataka.
Twende.
Si bwana, nimewaambia kila kitu na mmepata ni ukweli.
Tutakuachilia. Tutakuachilia, usijali. Bora tuambie kila kitu, sawa?
Hii maneno ya kukuachilia tukimaliza uchunguzi ndio tutajua.
Na unaona hii mada mama inatundanganya hapo anasiri, lakini hata kama atundanganya pastor hawezi ndanganya sisi.
Pastor hizi danganya sisi.
Si mimi sijawadanganya, si nimewaleta tu mahali najua anakujanga.
Ha. Twende.
Twende basi.